Karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV, asante sana kwa kuchagua Bongo Trendy TV kuwa sehemu ya burudani. Na kukumbusha kuweza kusubscribe channel yetu, bila kusahau pia kufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwenye la Bongo Trendy TV ili kuweza kupata update mbalimbali.
Mimi mziki wangu sana sana wapenzi wake ni warembo na nawapenda sana na nawaimbia kila siku, kwa hiyo nawajali na kuwathamini sana kina dada hivyo.
Okay. Wengi wanapenda kufahamu ulijiandaa vipi kwa sababu ndio show yako ya kwanza kuja kuiona mashabiki zako leo na umeandaa.
Kwanza kabisa ni show ya live, tunafanya live band, kitu ambacho ni tofauti kwa watu wengi na wasanii wengi ambao wanaanza kufanya huu muziki. Nafanya show ya live band na ni show yangu mwenyewe, wenzangu wanakuja tu kunisupport, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana jinsi gani maandalizi makubwa.
Mpenzi wako Aunt Ezekiel amewahi kidogo kumpata.
Aunt Ezekiel sio mpenzi wangu. Ni sister yangu na mheshimu na anisupport kila siku na nalipenda hilo na nampenda sana.
Wazo la kusponsor, naona ameweza kusponsor, amekuwa moja kati ya sponsors na tunaona karibuni unazidi kuwa mzuri pia.
Yeah.
Nani ambaye alimfuata mwenzake kumpa wazo la kuandaa kitu hiki cha leo na nani ambaye aliweza kumshawishi mwenzie kwamba yes, naomba unisaidie hapa na hapa, au ilikuwa wazo la wote wawili?
Wazo la kunisponsor yeye tu, kuna Petit Mai Rasta, kuna Coca-Cola, kuna The Base, kuna The Lux, Aunt Ezekiel. Ila mimi mwenyewe ndo niliwafuata kwa sababu nilihisi imefika time nifanye hiki kitu. Najua ya hivyo.
Okay, so hii ilikuwa ndoto ya Kusah ya miaka mingapi kufanya hiki kitu ambacho anakifanya leo?
I say ya miaka mingi, kwa sababu hata watu ambao wako ndani mimi nilikuwa naona kwenye TV tu, unajua. Kwa leo naona live hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Yeah.
Sawa sawa.
Sio kitu kibaya kuwa na ukaribu na Aunty Ezekiel, lakini ukaribu wenu kutajwa sana kuliko muziki wako, kwako ni sawa?
Kwangu ni sawa kwa sababu wanataja watu, sitaji mimi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiongelewa pia ni njia mojawapo ya kumove on. Sababu ameniongelea na mpaka leo mnaniuliza, kwa hiyo ni kitu kikubwa na naiheshimu hiyo pia.
What if Kijasho akawa ni mtoto wako na ushakataa mara kibao? Unahisi afya kwenye game?
Hiyo what if hiyo imekaa vibaya. Mimi napenda watoto na mtoto ni kitu bora sana na napenda mtoto. Kwa hiyo siku yote nikipata mtoto mimi nitafurahi tu. Yeah, sure.
Na mtu yoyote ama ukipata mtoto siku za karibuni?
Na mtu unayempenda. Yeah.
Hujaongozana naye hapa lakini.
Huyo mtu yupo amechia tu, yuko ndani huko anasubiria mziki.
Na?
Amsubiria baba ndani huko.
Acha.
Yeah, yuko ndani.
Simba kama tukamfahamu hata kwa jina pia, labda ni msanii ama ni mwigizaji.
Sijamtambulisha wala sitamani nimtambulishe kwa sasa kwa sababu nimeamua kufanya mambo yangu private. Lakini ipo siku mtamuona na kila mtu atamjua tu, kwa sababu mwisho wa siku sinafanya kitu ambacho kinaonekana bwana. Yeah,
Yeah, lakini auntie anamfahamu au sio?
yeah, anamfahamu. Anamfahamu. Anamfahamu sana.
Sawa sawa. Kipi special ambacho tutegemea labda siku ya leo?
Kikubwa ategemee performance nzuri na nahisi ni mara ya kwanza sauti yangu itasikika live. Kwa hiyo niko happy kwa hicho na nashukuru sana wote mliofika hapa sana.
Okay, umevalishwa na nani Kusah?
Eh bwana, huyu Noeli huyu, mtu mzima Noeli huyu, ya, lakini pia ndani pia KB kahusika, KB24.
Eh?
Kwa hiyo nawashukuru pia kwa hilo, naona nimewaka nini safi. Yeah.
Bana, kuna private affair. Eh? Tuko sawa? Ila nayo jamaa. Tuko sawa? Eh? Sasa bana, kuna private affair leo ya Kusah tumekutana na mwanadada Irene Uwoya. Mambo vipi? Bana, Irene umetisha sana mzee. Hii design inaitwaje uliovaa leo? Eh?
Mimi sijui nimevaa tu.
Ndani amekudesign mzee.
Lloyd. Ah!
Eh?
Lloyd.
Lloyd. Okay, nice. Bana, umehudhuria kwenye private affair ya Kusah. Wasiofahamu karibu wako na Kusah ikoje?
Shemeji yangu.
Shemeji yako. Kwa auntie.
Of course.
Mbona wenyewe wanakuwa wanatuchenga chenga na nini na nini? Wewe unadhani kwa wanakuwa wanatuficha ficha, lakini nyie watu wa karibu mnalifahamu hilo?
Ah, mimi sijui.
Yeah?
Mimi sijui kwa nini.
Lakini unafurahia pia mahusiano yao na sasa hivi pia tunaona wanasapotiana kama hivi ambavyo tunashuhudia pia.
Eh, nafurahi.
Okay? Sawa. Ulikuwa shabiki wa Kusah tangu mwanzoni au imekuja baada ya kuwa na Aunty Ezekiel?
No, napenda nyimbo zake.
Okay? Sawa sawa. Wazo zima bana la leo kuweza kufika hapa na nini, umefika kama special appearance, lakini kipi kingine cha muhimu ambacho watu inabidi wakitarajia labda?
Nadhani vingi, tuingie ndani.
Okay, sawa, before hapo kuingia ndani but tumeona account imerudi bana. Pole sana kwa msoto wote ambao ulipitia pia.
Ah, asante, nishapoa.
Sawa sawa. Ni majanga gani labda umekutana nayo katika account humu ndani na kila kitu, wale hackers na nini, ama iko safe kabisa na kila kitu kinaenda poa?
Iko safe, sema DM kama zote.
DM kama zote mzee. Ehe, zinahusu nini sasa? Ndo mashemeji wapya, baba mdogo zake da Krisha au vipi?
Hamna, basi tu mashabiki. Hivyo, yeah.
Okay. Tuzungumzie kuhusu business na nini bana. Kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na biashara yako Irene. Kwa sasa hivi watu wanasema kwamba Irene kama vile biashara umeweza kustop, watu wanaona kama vile biashara za Irene haziendi vizuri na nini. Hebu weka sawa kuhusiana na biashara.
Hivyo, mimi sijui, mimi naona biashara zangu ziko poa tu.
Yeah, maneno yanakuwa mengi bana, last minute na nini. Hebu waelezee watu umalize utata.
Ah, maneno ya hapo huwezi kuzuia watu kuongea. Lakini last minute ipo na tutaifungua very soon.
Okay. Very soon. Sawa sawa. Last time ulitu promise kuhusiana na kwamba ulisema wewe ni mkali na akosekani baba mdogo wake Krish. Hivi lini ambapo utakuwa ni muda sahihi wa kuweza kumtambulisha public na watu waweze kumfahamu?
Sasa ndo muda mzuri wa kuangalia kipindi changu kwa watu watamuona kule.
Yeah? Auntie naye ametuahidi hivi hivi lakini mpaka leo baba Kijacho hatumuoni na ujauzito unakaribia mwisho.
Ah, mtaona kipindi.
Ehe.
By the way, Kim Kardashian wa moja ya sababu kubwa ambayo itapelekea show yao kuisha kwenye msimu huu ni kutokana na makuzi makubwa ya mtandao wa Instagram, kwa maana kwamba mashabiki sasa hivi hawapati tabu sana kutazama television, badala yake wanawatazama pia kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram ambayo umeenda viral zaidi. Wewe ni mmoja ambao mnafanya reality show, the same shows ambayo alikuwa anaifanya Kim Kardashian. Pengine ni misingi ipi ambayo wewe umeitengeneza lisitokee lile ambalo linakwenda kutokea kwa Kim?
Mimi nadhani kila kitu kina wakati wake. Instagram ina nafasi yake na TV nayo ina nafasi yake. Kwa hiyo vyote vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo kwenye hilo. Kwa hiyo sio kwamba swala la kujipanga liko hivyo, ni reality iko hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao waangalie hata Instagram wanaangalia TV, kuna watu waangalia TV waangalie Instagram. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda kwa pamoja.
Kumekuwa na kasoro nyingi sana za reality shows zinazofanyika Afrika. Nyingi zinaonekana ni script. Ukitazama unaona kabisa hapa huyu kuna director anamdirect. Amufikiri kwamba kwa kufanya hivyo mnapoteza maana halisi ya reality show, kwa sababu tayari mnakuwa mnafanya vitu ni badala sasa kuwa reality inakuwa kama ni kitu ambacho mnaigiza, hamuji kwenye ule uhalisia wenyewe ambao pengine shows zamani za reality zilikuwa zinafanywa. Hii unaizungumziaje? Na wewe ni mmoja wa watu ambao wanafanya hizo reality shows.
Sijui, mimi nahisi ni hisia tu za watu, kwa sababu ukishasema ni reality ina maana ni reality. Kwa hiyo mtu akiona kama ni script hiyo ni ya kwake, ameona yeye, lakini sisi tunafanya reality.
Okay. Lakini pia zinatajwa sana kuwarudisha watu nyuma kiuchumi kutokana na investment kubwa. Labda kwa Irene kuna endorsements zozote ama support ambayo unaipata kwa watu wengine ili kuweza kuirun?
Kwa sasa hapana, ni mimi mwenyewe na sioni shida kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda na nili plan muda mrefu kukifanya, so it's fine.
Okay. Sawa sawa. Kwa sasa hivi kwa Instagram watarajie kitu gani ambacho kitaka kabisa na wakiona akaunti yako basi wajiepushe, sababu sasa hivi kuna mengi ambayo yanaendelea pia.
Mwenyewe hata sielewi, sijajua bado, ndo kwanza nimeipata leo, so.
Kwa kumalizia, Irene Uwoya ni moja ya mastaa ambao wanaishi maisha ya gharama sana, na pengine biashara zake ambazo anazifanya wananchi wakizitazama haziwiani na yale maisha ambayo anaishi. Ni wapi ambako Irene Uwoya anaweza kufanya matumizi ya pesa kiasi kikubwa kama hicho, ikiwa reality show imeanza hapa juzi kuonekana, lakini pia ni muda mrefu hujatoa single film, kwa maana zile biashara za wazi. Baada ya corona pia imeonekana baa imesimama na vitu kama hizo. Ni nini siri ya mafanikio? Is it tu kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako, kwa maana pengine ma sponsors na vitu kama hizo?
Hapana, mi nadhani maisha yangu ni ya kawaida tu kama maisha ya watu wengine,
Wapi wanatengeneza pesa nyingi?
na biashara zangu nazifanya na niko naishi hivi siku zote, sijai kubadilika, niko hivi tu siku zote hivi, sijai kubadilika. Yeah.
Sema kuna picha ile kwenye yachi kuna mzungu fulani hivi ili trend sana mzee. Nani yule?
Next.
Eh?
Hivi Irene, how do you feel kuna mtu anajaribu kukufundisha jinsi ya kumlea mtoto wako hasa kwenye mitandao ya kijamii?
Next.
It's fine kwa sababu kila mtu ana mawazo yake, huwezi kudharau mawazo ya mtu, kwa hiyo it's fine.
Okay. Sema Irene waliuliza juzi kati wa Mbeya, bado tunaogea maziwa kweli?
Yeah, sure.